Nidhamu binafsi ni moja ya ingredient za mafanikio ya mtu yoyote yule katika level yoyote na kwenye kitu chochote kile. Kwamba bila nidhamu binafsi ni vipi mtu ataweza kuexcel, ni vipi mtu ataweza kufanikiwa, ni vipi mtu ataweza kufanya vitu ambavyo viko nje ya box, kwa sababu nidhamu binafsi kama ikikosekana ina maana hakuna kitu kitatokea. Wakati mwingine hata watoto unapokuwa unawafundisha, huenda adhabu ikitumika pia pale ambapo anakuwa anakosea sana au anatia uzembe, huenda ikasaidia kuamsha akili yake na kuona kwamba hapa sio sehemu pa mchezo na hatutakiwi kuleta mchezo, si ndio? Vitu kama hivyo. Japo adhabu pekee huwa sio kitu ambacho kinaweza kumfanya mtu akakumbuka na kuamua kufanya kitu sahihi, kwa sababu upo utafiti wa wanasayansi waliwahi kufanya na waliufanya kwa mbwa, wakasema kwamba a dog rewarded for a good habit will perform better than a dog punished for a bad habit. Kwamba mbwa ambaye alionekana anapewa zawadi kwa sababu ya kufanya vizuri, alifanya vizuri zaidi kuliko yule ambaye alikuwa anafanya vibaya na kuadhibiwa. Inaweza ikafanya vice versa, sawa. Lakini ipo njia, lazima mwanadamu afikie sehemu aweze kujidhibiti na kujituma au kujilazimisha kufanya mambo yale ya msingi, kwa sababu akili ya mwanadamu imeumbwa kupenda vitu rahisi, kupenda vitu vya mteremko, kutopenda vitu vigumu, kutopenda kazi, yani vitu vikiwa entertainment. Na that's why unaona kwenye YouTube channel nyingi za entertainment zinavyokuwa zinafurika subscribers, likes, comments. Kwa nini? Kwa sababu watu wanapenda. Lakini channel kama hizi za kujifunza, tunaongelea labda vitabu au masuala ya elimu kama haya, watu wengi hawapendelei sana, lakini sio wao, ni ile ari ile fulani ya kiubinadamu kwamba inamfanya tu hataki. Kwa hiyo kwa kuwa hatutaki, basi lazima tudhamirie kujidhibiti ili kujituma na kujilazimisha. Leo tutaongelea namna gani ya kuweza kufanya jambo hilo liwe rahisi. Karibu sana. Tumerejea. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network, each one teach one, popote pale unapotokea, karibu sana sana sana. Niko na Bwana Noel hapa ambaye ana shoot video yetu vizuri sana na ana edit pia. So sisi tuwe pamoja kama kawa. Kwa wale wageni, hakikisha una subscribe, bonyeza alama ya kengele, hiyo ni bell notification. Na leo tuingie kwenye somo ambalo linahusiana na sisi wenyewe. Namna gani tunaweza kujilazimisha, au nitumie lugha ya kujidhibiti, kwamba unajidhibiti ili uweze kuhakikisha kwamba unafanikiwa kwenye vitu ambavyo unataka wewe kufanikiwa, sawa? Jambo la kwanza, ili uweze kujidhibiti, kwanza sio kitu rahisi, lakini unachotakiwa kufanya ni ujifunze kuvumilia changamoto. Kujifunza kuvumilia changamoto manake ni kujifunza kuwa na ule moyo wa kuendelea au kujaribu kufanya kitu au kufanya kazi hata pale motivation inapoondoka, yani hata pale hamasa inapoondoka, au hata pale ambapo kwamba mambo yamekuwa mabaya, kwamba kwenye hii kazi niliyokuwa nafanya labda yani mambo hayaeleweki kabisa, yani haiendi vile ambavyo mimi nilikuwa nataka. Watu wangapi watachagua kuendelea na kazi ya namna hiyo? Itaonesha kabisa mstari kati ya watu wawili kwamba yule ambaye anaweza akafanikiwa kwenye kitu hicho na yule ambaye hawezi kabisa kufanikiwa kwenye kitu hicho. Kwa sababu mwenye kufanikiwa kwenye kitu hicho lazima aelewe kwamba kufeli ni sehemu ya kujifunza na ni sehemu ya kufanikiwa, ni njia, ni daraja ambayo lazima tupite. Kwa hiyo lazima sana uanze kujenga ule moyo wa kuvumilia changamoto, kwa sababu itakusaidia sana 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 na itakuondoa kwenye masuala ya kukata tamaa. Once ukishajua kwamba kuna changamoto, unakomaa kwenye changamoto, ndio kwenye jibu, ndio kwenye njia. Kwa hiyo chukua hiyo, ni muhimu sana. Ukiona changamoto usiwe mwepesi kukimbia. Jifunze kukaa, kuistudy hiyo changamoto na kuangalia namna gani tutaitatua. Hivi ndivyo unatengeneza mindset ya mtu ambaye atakuwa anajidhibiti, anajituma na anajilazimisha kuyaendea mafanikio, kwa sababu njia ya mafanikio siku zote sio njia rahisi. Kitu cha pili unachotakiwa kufanya ili kuhakikisha kwamba unakaa katika mustakabali huu ninaomzungumza ni kwamba ujifunze sana sana na kujilazimisha kujitolea kwako mwenyewe. Sasa kujitolea kwako mwenyewe, mara nyingi watu tunasema kujitolea, labda mtu ana volunteer kwa ajili ya watu wengine, si ndio? Unafanya kitu kwa ajili ya watu wengine, lakini sasa hapa kwa ajili yako wewe mwenyewe. Na kwenye eneo gani? Kwenye kile kitu ambacho wewe umekichagua kufanya. Mathalan, unafanya labda kazi fulani unapiga zako hiyo kazi labda asubuhi, labda mpaka saa 10 unakuwa umemaliza. Lakini kufika saa 10 kuna vitu vingi havijatimia. Ila wapo watu wengi tu watachagua, saa 10 bana ni muda wa kufunga. Afunge. Kumbuka nilivyosema akili inavyopenda urahisi na wepesi, ndio? Tutafunga hapo ili watu tuende zetu, alafu kesho tena tutakutana asubuhi. Kwa hiyo kuanzia saa 10 mtu aguse tena hiyo kitu.
Sasa unatakiwa jifunze kujitolea, jitolee muda, jitolee nguvu, jitolee yani ile effort za kufanya zaidi na zaidi na zaidi. Always stretch an extra bar, kwa sababu hapo ndipo maajabu yatatokea. Hata wale watu ambao wanaenda gym labda kufanya bodybuilding, kutanua misuli na nini, kubeba chuma, mtu akiwa ameshika ile chest bar anaanza mwanzo inaweza ikaenda kwa speed sana, pa, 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 pa. Na ile itatokea picha ya mtu anafanya chest bar. Lakini kama uko na coach pale anakwambia twende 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 twende, ukishafikia pale hapo anakwambia naomba mbili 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 za mwisho, mbili za mwisho, mbili za mwisho. Hapo moja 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 mwisho moja, kwa sababu pale ndio the difference is happening, pale ndio tofauti inatokea, sio huko ambao kila mtu ana pump yani sha, sha. Pale ikisha tight pale ndio tunaanza kuhesabu. Alright, so kumbuka hiyo, muhimu sana sana sana. Kumbuka kujitolea kwako wewe mwenyewe, especially bana muda ambao unaona kwamba morali imeanza kupungua, unahisi umechoka na nini. Alright, piga break kidogo, unaenda kazunguke, tembea kidogo dakika 10 15, rudi, endelea kufanya. Stretch muda kidogo, stretch muda kidogo kwenye kufanya zaidi. Hapo mabadiliko yanatokea na utaona kitu fulani. Sawa sawa. Kitu kingine, jitahidi sana kudhibiti hisia na tabia zako. Kwenye hisia na tabia ni siri ya vitu vingi sana. Hata mafanikio kwa ujumla wake ni, unaambiwa mafanikio ni set of rules au ni tabia fulani ambazo tunazifanya. So either ziko tabia nzuri na tabia mbaya. Kwa hiyo kama mtu atafanya tabia nzuri, then maisha yake yanaweza yakakaa vizuri zaidi, kwa sababu hivi vitu anavyovifanya taratibu mbele vinaweza vikamletea matunda mazuri, si ndio? Lakini kama kuna tabia mbaya unazifanya, yani unazijua wewe mwenyewe, ziko nyingi sana, itakuwa hivyo. Sasa naposema kudhibiti hisia na tabia zako, leo nataka nilenge sana sana tabia au hisia labda ya hasira. Kwa mfano, kuna watu wanakasirika haraka sana, si ndio? Kwa hisia kama hizo zinaweza mara nyingi zikakufanya ukafanya vitu ambavyo baadaye utakuja kuvijutia. Mara nyingi sana watu wamekuwa wakifanya vitu vya kipuuzi kwa sababu ya hasira. Akija kuulizwa mtu, akili ikishatulia, ametulia, akamwambia da, kiukweli ndugu yangu sijui hata kwa nini nilifanya vile. Nilifanya lakini ni kwa sababu tu nilikuwa na hasira sana, lakini sikuwa nimedhamiria kufanya hivi. Tumesikia mengi, mpaka kesi kubwa zaidi, mpaka watu kama kuua bila kukusudia, sijui kuua kwa sababu mtu alikuwa na hasira kwamba kuna kitu kilitokea akajikuta tukashafanya kitu fulani. Ametenda kitu ambacho yani huwezi kureverse, huwezi kurudisha tena nyuma. Kwa hiyo matokeo yake inakuja kuwa ile kwamba majuto ni mjukuu, inakuwa tu hasira hasara. Sawa sawa. Kwa hiyo jitahidi sana, ukitaka kukaa kwenye njia ya mafanikio, uwe ni mtu wa kuweza kudhibiti na kulinda sana hisia zako, kuhakikisha kwamba unajielewa vizuri. Okay, nimeanza kukasirika, siendelei tena na mjadala, natoka nje. Hiyo ni nzuri zaidi. Kitu cha mwisho, usiogope kukosea. Watu wengi sana wamekuwa wanaogopa kukosea na kuacha kuendea majambo au kuacha kufanya vitu fulani kwa sababu wanaona kwamba nikifanya hapa nitabugi tu, na naona sijajiandaa vya kutosha, nikifanya nitakosea. Fanya, kosea, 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 kwa sababu makosa ni kama fursa ya kujifunza na kujirekebisha. Lakini usipofanya, usipokosea, hauwezi ukajua kama unaweza kufanya au kurekebisha kitu ambacho hakijakaa sawa. Mara nyingi tunaambiwa sana hata na walimu wengi sana mbalimbali kwamba ikiwa hujawahi kukosea, basi hujawahi kujaribu. Kwa hiyo lazima ujaribu. Fanya, fanya, fanya. Ukikosea boresha, rekebisha, jiulize kwa nini umekosea, umekosea wapi na kwa nini imekuwa hivyo. Rekebisha ili next time ukirudi urudi vizuri zaidi. Naamini hauwezi ukakosea lile kosa ambalo ulikosea jana. Ukifika hata pale hapa nijua jana nilicheza hivi, so leo napita kwa usahihi. Mara unakwama kwingine, hapa tena pakoje, sipajui, kosa jipya. Fanya, nenda, kosea, rekebisha. Yaani huo ndio mchezo wako wa kwenda unarekebisha, unarudi tena, rekebisha, unarudi tena. Mwisho wa siku hautakuwa na kosa lolote, na wewe utakuwa expert, utakuwa mtaalam, kwa sababu utakuwa unajua kona zote kama ufagio wa zamani, si ndio? Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network, tunasema each one teach one. Kipi ambacho wewe umejifunza katika somo hili? Au na wewe umeona kona zote, unajua kona zote kama ufagio wa zamani? Niandikie chini kwenye comment section, usiache kuandika jina lako na mahali ambapo unatokea ili tuendelee kujifunza zaidi. Share somo hili kwa watu wengine ukiona kama ni zuri wewe umelielewa. Kama umeelewa ina maana mtu mwingine anaweza kulielewa pia. Just share the link kwenye WhatsApp groups na popote ambapo unaona kwamba ni platform ya watu wanaweza wakapata somo hili. Asante sana, mpaka wakati mwingine. Bye bye.